Tabia leo uko huku, kesho uko kule, la tathbutu ala hal. Mimi huita mambo ya undumi la kuwili katika dini hayana nafasi. Jambo la undumi la kuwili katika maisha ni jambo baya. Hata wewe mwenyewe unafahamu, ukiwa na rafiki asiye na msimamo, leo yuko huku, ukiwa naye wallah niko na wewe bwana, wala usijali, nitakutia nguvu. Akienda kwa maadui zako, mimi namzuga tu yule, niko huku mimi, si unajua tena kuyumba yumba na kugeuza rangi kama kinyonga kwenye dini. Hizi ni sifa za wanafiki. Nani atakayebaki milele hapa? Almautu amamana, mauti yako mbele yetu. Usishabikie tu watu wanakufa, tunakufa sana jamani, watu wanaondoka, watu wanaisha, watu wanakufa. Jiulize, wanakufa kufaje? Katika hali gani? Na wewe utakufa vipi katika hao wenye kufa? Wewe utakufaje? Falmautu ala alislam ahla ma yajiduhu almuslim almu'min, kufa juu ya Uislamu ndiyo jambo lenye ladha ambalo analipata mu'min, mtu Muislamu. Nikimalizia na saa hizi, ndugu zangu, nataka ni nasihi nafsi yangu na nyinyi watu wa Mirerani juu ya tabia mbaya ya kuyumbayumba katika dini. Leo uko huku, kesho uko kule, la tathbutu ala hal. Tabia hii mbaya sana. Allah ameikemea kwenye Qur'an katika suratul Hajj, wa minan nasi man ya'budu Allah ala harfin fa in asabahu khairun itma'anna bihi wa in asabathu fitnatun inqalaba ala wajhihi khasira ad-dunya wal akhirah dhalika huwa al-khusran al-mubin. Suratul Hajj. Naam. Allah subhanahu wa ta'ala anawasema watu hawa. Allah tuhifadhi, atunusuru tusiwe na sifa hii. Wa minan nasi man ya'budu Allah ala harfin, na kuna miongoni mwa watu yule ambaye anamwabudu Allah kwa mashaka mashaka. Wanasema ulama, ala harfin, ala shakkin wa taraddudin wa qalaqin, anaabudu kwa mashaka mashaka, kwa kusitasita, ni mtu wa kuyumba, ana roho ndogo kwenye dini. Watu waovu hawa. Fa in asabahu khairun itma'anna bihi, mtu huyu ikimsibu yeye kheri, mkawa naye kwenye dini akapata kheri, masha Allah. Kama alikuwa maskini, Allah akamruzuku, mkiwa naye hapo msikitini akapata neema. Kwa watu Mirerani wanasema akatembelewa na riziki, pengine kapata mawe, labda ni mchimbaji au ni broka, neema imekuja kauza kwa faida, neema imemtembelea, au kazi nyingine yoyote, alikuwa kapuku, neema ikaja, amepanda. Akipata kheri mtu kama huyo hutulia, kwa sababu ana neema na anatulia kwa hiyo kheri. Itma'anna bihi. Alimamu Saadi anasema si kwamba anatulizana kwa imani, ni mtu hana imani, ni mtu wa kuyumba, lakini ikimsibu yeye kheri itma'anna bihi, ay itma'anna ala hadha alkhairi la biimanihi, anatulizana kwa sababu ya hii kheri aliyoipata, kama alivyosema Saadi rahimahullah, sio kwa imani yake. Wa in asabathu fitna, na ikiwa itamsibu yeye fitna, akapata njaa, akaingiliwa na ukata, akakosa cheo, au alikuwa kwenye cheo mudiru fulani au katibu akainguliwa. Sasa kuanzia leo muumini wa kawaida, hakuna umudiru wala ukatibu, hatukutaki. Ikimsibu yeye fitna yoyote ile, inqalaba ala wajhihi, hugeuka juu ya uso wake, yartad, anarudi kule alikokuwa, kule kusikokuwa na dini kule, arudi tena. Allah anasema khasira dunya wal akhirah, mtu huyo amekhasirika duniani na akhira. Dhalika huwa alkhusranu almubin, na huko ndiyo kula khasara kuliko kuwa wazi. Khasara ya wazi ni hiyo, ipi nyingine? Basi tabia ya kuyumbayumba, mimi huita mambo ya undumi la kuwili katika dini hayana nafasi. Jambo la undumi la kuwili katika maisha ni jambo baya. Hata wewe mwenyewe unafahamu, ukiwa na rafiki asiye na msimamo, la ilaha ulai wala ilaha ulai, mudhabidhabina baina dhalika, leo yuko huku, ukiwa naye wallah niko na wewe bwana, wala usijali, nitakutia nguvu. Akienda kwa maadui zako, mimi namzuga tu yule, niko huku mimi, si unajua tena Hawa watu hawa kwenye maisha pia hawakubaliki, kwenye dini ndio kabisa, kwa sababu hii ni sifa ya wanafiki, adhabdhaba watalawun.
Min sifati almunafiqin, kuyumba yumba na kugeuza rangi kama kinyonga kwenye dini. Hizi ni sifa za wanafiki. Watu wa haki wamenyooka, shekhe, hawana mambo hayo. Kwa hivyo usiwe katika wale ambao wametajwa na Allah katika suratul Hajj, watu ambao wanaabudu kwa mashaka mashaka, wanamuelekea Allah kwa ujanja ujanja, wakiwa na neema watatulia kwa sababu ya hiyo neema, takaa kimya kwa sababu mdhamini wake anaswali msikiti huo, hakuna watu wao, naye utamuona swala zote hapo, kwa sababu mkuu anaswali hapo. Si mkuu anaswali hapo na anatamani apewe mchanga shimoni kule. Kwa hiyo utamuona tuli safu ya mbele pale, kwa sababu sterlingi wake anaswali hapo. Lakini akikosa kheri hiyo ya kupuliziwa kidogo, mnaita kupuliza huko ikawa hapuliziwi, humuoni. Shekhe, dini yetu hii sio kamari baba. Sisi tunamwabudu Allah tulipe akhira. Hapa duniani tunalima na kupanda, mavuno yako kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara waman ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Wallahi, atakayefanya amal njema yenye uzito wa mdudu chungu sisimizi, ikiwa ni ya kheri ataiona kheri hiyo, na kinyume chake atakayefanya amali yoyote yenye uzito wa sisimizi tu ya shari ataiona shari hiyo. Fattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun. Iogopeni siku ambayo nyinyi Waislamu na wote katika viumbe mtarejeshwa kwa Allah siku ya Kiyama. Thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat, kisha italipwa kila nafsi ilichochuma, wa hum la yudhlamun. Siku hii ni siku nzito ya kuitafakari, maandalizi yake ni hapa. Allah Allah ya ibadallah, muda wangu umekwisha, tena umekwenda sana, lakini nina maana ya kurefusha, kwa sababu haya maneno ya leo ni maneno ya nasaha, ya kutiana moyo, ya kutiana nguvu, na ndiyo ziara ya kwanza. Haina maana kwamba tumekuja na ndio hatuji tena. Ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala atatupa uhai, basi ziara hii ndiyo ufunguo wa kheri. Nasal Allah subhanahu wa ta'ala an yaj'ala hadhihi ziyara miftahan lilkhair, iwe ziara nyingine mbalimbali zetu sisi na mashaka wetu wengine wa kisalafi. Masha Allah, da'wa salafia ni da'wa kubwa, na katika nchi yetu da'wa hii imetanuka, ina walinganizi wengi, ina mashaikh, ina waumini, ina wafuasi wengi tu. Tegemeeni kupata misafara mbalimbali ya watu wa haki kuja kuwaunga mkono kama tulivyokuja sisi, kuja kuwapa nasaha, kuja kuwatibu majeraha yenu, kwa sababu huo ndio utaratibu wa da'wa yetu. Sisi wote ni ndugu, na ndugu wanamshika mkono ndugu yake katika dini hii na kumtia moyo. Kwa hivyo maneno yangu haya nimeyarefusha kwa sababu nimekusudia ni nasaha, na yale yaliyotangulia pia ni nasaha vile vile. Hatutofungua mlango wa maswali leo, bebeni nasaha zetu hizi, muda umekwenda sana. Insha Allah taala tutazipanga ziara nyingi na mashehe zetu hapa na wazee wetu wa mji huu. Pana wazee na waona hapa, tumekuwa nao miaka mingi kabisa katika da'wa hii, toka tunaanza da'wa salafia 2006 kule, watu wakifanya mihadhara hapa Mirerani katika viwanja, na waona ala sunna wa ala salafia, alhamdulillah rabbil alamin. Na pana vijana wengi wapya, da'wa salafia sio mpya hapa Mirerani, imefanyiwa hujuma tu na watu wachache, lakini huwezi kuizima nuru ya Allah. Nani alitegemea leo tutakuwa hapa Ibn Abbas kwa mzee wetu mzee Khalifa tukifanya da'wa? Nani alitegemea? Nategemea makubwa zaidi, kwa sababu hii ni dini ya Allah, si dini yetu sisi. Usidhani kuna mtu anaweza kuizuia. Hawa mabwana wakubwa katika makafiri imewashinda hii dini. Mayahudi, Manaswara, mataifa makubwa yanatumia nguvu ya teknolojia na fedha, nguvu za kijeshi kuudhibiti Uislamu. Ndio kwanza unaingia kwao. Huo Uislamu wanaozuia nchi za Kiarabu unaingia Ulaya sasa. Jenerali anakwenda kupigana yuko Iraq, akirudi nyumbani binti yake amesilimu, amuue. Au kuna chuma cha Kiislamu kimemchumbia alafu kimemsilimisha, na mtoto amekufa ameoza, na yule bwana anamwambia hapa, ili uolewe ni Uislamu, kislimu na kuchukua mimi, utakula raha duniani. Watoto wa majenerali wa kikafiri ambao wanakwenda nchi za Kiislamu kushambulia, wao kwao kunateketea. Hii ndiyo dawa, huwezi kuizuia. Sasa hivi wanaitazama tu, na vita vyao vimekuwa dhaifu sana. Uislamu hauzimiki. Kwa sababu gani? Hii sio dini ya wafalme Wala dini ya maraisi wala ya majenerali. Hadha dinullah, hii ni dini ya Allah. Sheikh, wewe ukisarenda ukaitosa hii dini, usidhani kwamba dini hii itaanguka, utaanguka wewe. Dini hii itanyanyuka shekhe. Allah huwaleta watu wengine bora kuliko wewe wakabeba dini hii. Na mimi ninaamini hapa Mirerani patatokea mabadiliko makubwa biidhnillahi alkarim. Shikamaneni na sisi ndugu zenu pia tuwashike, twende tusonge mbele. Mimi nitaishia hapa katika nasaha zangu. Nimezungumza maneno mengi, nimeyavunja vunja, sijafuata utaratibu, na hata haya niliyoandika sijayafuata. Nimezungumza mengine kutokana na maeneo niliyopo na hali niliyoiona. Ilikuwa si sawa kutoka nje ya yale waliozungumza ndugu zangu, nikawa na mimi nipite huko huko, kwa sababu nitaharibu yale walioyasema, yalikuwa ni mazuri. Tukazie jambo hili moja, na pamoja kwamba hatukuambiana wala hamna alikuwa anajua anakuja kuzungumza nini hapa. Allah ametuwafikisha tu kwa taufiki yake, tumezungumza maneno yenye kufanana kwa lengo la kunasihiana na kujengana. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam, wa sallallahu wa sallama ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa ashabil kiram ajma'in.